Ni uti wa mgongo, mkulima lima wewe. Kilimo ni uti wa mgongo, mkulima lima wewe. We uongozi bora tija ya maendeleo kwa mazingira tija ya maendeleo we kwa kilimo tija ya.
Kama tulivyozungumza awali kwamba tupo hapa kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka 2026 na tumeweza kuwaletea Watanzania mzinga huu wa kisasa. Huu ni mzinga wa kisasa ambao unamwezesha mfugaji wa nyuki kuvuna mazao yote ya nyuki, tofauti na wafugaji wanavyotumia ile mizinga ya asili, mizinga ambayo haiwezi kuzalisha mazao yote ya nyuki. Moja kati ya mkakati wa utekelezaji wa sera ya taifa ya ufugaji wa nyuki ya mwaka 2021 2031 ni kuzalisha mazao ya nyuki kwa wingi na yenye ubora, lakini pia ni kuwataka wadau mbalimbali kujihusisha katika shughuli hizo za ufugaji wa nyuki. Leo hii nitazungumzia faida chache za ufugaji wa nyuki ambazo mwananchi anaweza akazifahamu. Ufugaji wa nyuki kwanza kabisa unatusaidia kupata kipato katika ngaza ya kaya, lakini pia taifa kwa ujumla. Nianze kuzungumzia hili zao la asali. Hii ni asali ambayo imezalishwa wilayani Gairo, asali ambayo ni bora kabisa na tuna vifaa maalum vya kupimia kiwango cha maji kwenye asali na inaonyesha kwamba matokeo chanya. Asali hii ni nzuri na imezalishwa katika maeneo ambayo yamehifadhiwa vizuri. Bei ya asali hii kwa bei ya serikali kilo moja ni shilingi 12,000 za Kitanzania. Kwa hiyo mfugaji akiweza kufuga nyuki anaweza kupata moja la zao ambalo ni asali. Pia tuna zao namba 2. Ukishachakata asali utabakiwa na yale tunaita makapi. Sasa yale makapi sio takataka, yale makapi ni faida. Yale makapi kuna namna ambayo unaweza ukachakata na ukapata zao hili ambalo ni nta ya nyuki. Kwa bei ya serikali nta ya nyuki inauzwa shilingi 15,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo namna gani mfugaji anaweza akaongeza thamani au anaweza kapata bidhaa nyingine kutokana na hii nta, mfano mishumaa, mfano sabuni, mafuta kujipaka, lip balm na kadhalika. Kwa hiyo nta ina faida nyingi sana sana. Nije kwenye zao la tatu. Zao la tatu inaitwa chavua. Chavua maana yake nyuki anavyoenda kwenye maua, anavichavusha ile mimea, anakuwa anachukua pia hii chavua au tunasema bee pollen kwa lugha ya kitaalamu. Hii chavua ni nzuri sana kwa matumizi ya binadamu. Ukiachana na kipato, ni lishe ambayo ni nzuri sana. Mojawapo inaongeza kinga za mwili kwa kuwa hapa kuna miti ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mtumiaji akitumia anaweza kuboresha kinga ya mwili na faida nyingine nyingi. Kilo moja hii chavua ya nyuki inauzwa shilingi 300,000 kwa bei ya serikali, kwa maana ya gramu moja shilingi 300. Kwa hiyo namna gani wafugaji wanaweza kutumia fursa hii na wanaweza wakapata kipato. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana katika maonyesho ya Nane Nane viwanja vya Nyerere, watu waweze kujifunza. Zao namba 4 ni hili hapa. Hii inaitwa kwa kule Gairo sisi inaitwa ihula. Ihula maana yake ni gundi ya nyuki. Zao ambalo pia lina faida kubwa sana. Bei yake inauzwa shilingi 50,000 kwa kilo moja na linapatikana kwa urahisi sana kwenye mzinga. Mfugaji atajipatia tu kukwangua kwenye mzinga hii gundi na anaweza akauza kwa bei kubwa sana. Sambamba na gundi ya nyuki tuna zao lingine ambalo linaitwa maziwa ya nyuki. Maziwa ya nyuki yanapatikana hapa viwanja vya Nane Nane. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi waweze kuja kuyajua maziwa ya nyuki na kujionea. Maziwa ya nyuki faida yake kubwa, yanasaidia kurefusha umri, yanaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo bei ya serikali gramu moja shilingi 5,000, gramu moja shilingi 5,000. Kwa hiyo ni namna gani mfugaji anaweza kutumia mzinga huo kisasa kuzalisha haya mazao ambayo nimeeleza hapa, ikiwemo na maziwa ya nyuki, na njia zake ni rahisi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kufika hapa banda la halmashauri ya wilaya ya Gairo waweze kujifunza haya mazao kwa undani na elimu zaidi kuhusiana na ufugaji wa nyuki.